20. Tutajitahidi kwenda haraka ili uweze kuelewa kitu ambacho natamani uweze kukipata siku ya leo. Kwa wale ambao mnifahamu, naitwa Luis Malole, mwanafunzi wa mwaka wa 5 hapo Rufaa. Na mstari ambao tutasimama nao wa kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Sifa za kiungu ndani ya mtu. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mstari wa 3 anasema kwamba uweza wa kiungu unatukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na amani. Alafu mstari wa 4 anakuja kusema ili kwa sababu ya huo uweza ambao uko ndani yake tusipate tu uzima na amani, bali pia tuwe washirika wa tabia ya uungu. Washirika wa tabia ya uungu. Alafu anatoa makusudi wa sisi kuwa washirika wa tabia za kiungu. Anasema ili tuweze kuokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa washirika wa tabia za kiungu ni kutusaidia hapa duniani tuweze kuokoka au kuwa nje ya uharibifu wowote ule ambao unaletwa kwa sababu ya tamaa. Na nikwambia kwamba kati ya kitu ambacho kilimfanya Mungu kumuumba mwanadamu ni ili kuendeleza ufalme wake hapa duniani. Katika uumbaji wa kwanza ambao Mungu aliufanya, kwa wachache mnaweza kuwa mnaelewa, uumbaji wa kwanza ambapo aliumba wanadamu na vitu vyote ambavyo vipo katika nchi, kwa mara ya kwanza alimweka malaika mkuu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya makerubi ambaye alikuwa anaitwa Lucifer, Shetani. Bwana asifiwe. Shetani alikuwa ni kerubi kati ya makerubi ambao walikuwa wanamzunguka Mungu. Na ili waweze kumwabudu Mungu hapa duniani. Uasi ulipoingia, uovu ulipoingia, Mungu akaangamiza kile kizazi chote, Shetani naye akatupwa pamoja na malaika zake. Baadaye tena akamuumba mwanadamu kwa mara ya pili, Adam na Eva, katika uumbaji wa pili wa Mungu, ili aje kuendeleza tena ufalme wake hapa duniani. Kosa lilotokea mara ya kwanza, mara ya pili kaja kuonekana kama dhambi ambayo shetani alileta katika bustani ya Eden. Lakini kusudio kubwa ambalo Mungu alikuwa nalo katika maisha ya mwanadamu ni kwamba awe na ushirika na mtu kila siku. Ndio maana kitabu cha Mwanzo kinatuambia kwamba Mungu alikuwa na tabia ya kumtembelea Adam bustanini. Jioni ikifika anakutana na Adam, wanasalimiana, wanapiga stori mbili tatu, maisha yanaendelea. Na hatujui kwamba ilichukua muda gani Mungu kufanya hivyo. Hiyo inatuonyesha kwamba kabla ya dhambi, tabia au kitu ambacho Mungu alikuwa anakitaka kwa mwanadamu ni ule ushirika. Dhambi ilipokuja ikaharibu ushirika ambao upo kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Petro anatuambia kwamba Mungu ametupa neema kwa kumjua Yesu Kristo. Kwa kumjua Yesu Kristo tunapata tena tabia, tunapata tena sifa za kiungu ndani yetu sisi wanadamu. Na hizo sifa za kiungu tunakuwa sawa na Mungu, tunakuwa na tabia sawa na Mungu, ili hapa duniani ambapo tupo tuweze kuwa nje ya uharibifu wa namna yote ule ambao unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hasa katika sifa za Mungu kuna sifa ambazo ni za Mungu peke yake na kuna sifa ambazo ni za Mungu lakini anaweza akachangia na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna sifa ambazo ni za Mungu peke yake na kuna sifa ambazo Mungu anaweza akachangia na mwanadamu. Na ni muhimu sana kuzielewa zile ambazo ni za Mungu peke yake na zote ambazo Mungu anaweza akachangia na mwanadamu, ili uweze kutembea katika tabia za kiungu. Mungu ametuumba kwa mfano wake, hiki tunafahamu, na kitu ambacho actually roho zetu ndizo ambazo zinafanana na roho wa Mungu. Katika Ayubu 33:4 anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi inanipa uhai. Miili yetu haifanani na Mungu. Mungu ana mwili, Mungu ni roho. Unajua Yohana 4:24, Mungu ni roho, sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho wa Mungu tunafanana naye sisi. Ndio maana ana tabia kama zetu, anaweza akahuzunika, anasema msimhuzunishe roho wa Mungu ambaye kwa huyo mmetiwa muhuri. Tusimhuzunishe, ana hisia. Bwana asifiwe. Endelea kupiga piano taratibu mtumishi. Bwana asifiwe sana. Sibaki dakika 15. Bwana asifiwe. Sasa Kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 6 na wa 7 inasema ninyi ni miungu, asema you are gods, ninyi ni Mungu. Hapo anasema lakini kama usipojua kwamba wewe ni Mungu hapa duniani, anasema utakufa kama mmojawapo wapumbavu. Mungu anatuambia sisi hapa duniani tunaishi lakini ni miungu. So ninyi ni miungu hapa duniani lakini mtaangamia, mtapotea kama mmojawapo wa wanadamu wengine, kama wanyama wengine. Kwa sababu hiyo ni kwamba ukishindwa kuelewa kwamba wewe hapa duniani you have the characters of God, una sifa za Mungu ndani yako, una tabia za Mungu ndani yako. Hii kitabu cha Petro sura ya 2 huu mstari wa 4 sasa kinakuwa kinyume chake, ni kwamba ukishindwa kuwa na zile tabia za uungu ndani yako, uharibifu wa namna yote ule utakapokuja, basi utakupata na wewe. Bwana asifiwe. Lakini ukiweza kuelewa kwamba hapa duniani tunaishi lakini tuna tabia ya uungu, maisha yetu yote yako katika mfumo mzima wa ushirika na Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo havitakupata kirahisi. Kuna uharibifu mwingine ambao utakuja, utakuwa ni kwa watu ambao wako nje tu, lakini wewe hautakupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tabia ya kwanza ambayo nataka uelewe ni tabia ya umilele. Mungu ni wa milele yote, hana mwanzo, hana mwisho. Katika Ufunuo 1:8 anasema mimi ni Alfa tena ni Omega, yaani yeye anajiita mwanzo, anajiita tena ni mwisho. Lakini katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, pale Mungu alipokuwa anamtokea Musa, ukisoma sura nzima, Musa alipomuuliza Mungu mstari wa 14 anasema kwamba nikienda kwa wao wana wa Israeli na kwa Farao, wakiniuliza huyo Mungu anaitwa nani, alimjibuje? Niko ambaye niko. Maana yake ni kwamba hana mwanzo wala hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na maandiko yanatuambia kitabu cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 17 kwamba vitu vyote vinaungamanika katika yeye, sababu yeye ni yote katika yote. Vitu vyote ambavyo vinaonekana na ambavyo havionekani vinaungamanika ndani ya Mungu Baba. Bwana asifiwe. Sasa huu milele, sisi wanadamu tuna mwanzo, lakini kuwa na mwisho inategemea na maamuzi yako ambayo utayatoa. Kwa maneno ni kwamba sisi tunapata uzima wa milele kwa kumjua Yesu Kristo. Tunaweza sisi tukawa washirika wa tabia ya uungu ambao ni uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Na uzima wa milele ni nini? Katika kitabu cha Yohana 17:3 anasema uzima wa milele ni kumjua Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Anasema na uzima. Bwana asifiwe. Naenda haraka sababu inabidi tumalize, si ndio jamani? Yaani sisi dakika 20 umepata kitu cha msingi, si ndio? Kwa hiyo nikisema Bwana asifiwe unasema amina. Bwana asifiwe. Yohana 17:3 anasema uzima wa milele ni kumjua Yesu Kristo. Sema uzima wa milele ndio huu, kujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo mwanawe uliomtuma. Lakini haishii hapo tu, kumjua Yesu Kristo. Sababu wengi tunadhania kwamba tunamjua Yesu Kristo. Paulo katika kitabu cha Filipi sura 3 mstari wa 10 anaelezea upana wa kumjua Yesu Kristo kwamba ni kuwa mshirika wa mateso yake, ni kuwa mshirika wa kufufuka kwake Yesu Kristo. Wafilipi sura 3 mstari wa 10, hiki ni kitabu ambacho nakipenda sana, huu mstari naupenda. Anasema ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake nikifananishwa na kufa kwake. Kwa hiyo kumjua Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana 17:3 haiishii tu kwamba kupata uzima wa milele kwa sababu umemjua Yesu Kristo. Kuna vitu vya zaidi ambavyo unatakiwa kuwekeza bidii na kuvifahamu zaidi. Kwamba kumjua Yesu Kristo, Paulo anatuambia ni kushiriki mateso pamoja naye, ni kushiriki kufufuka pamoja naye, ni kushiriki kufa pamoja naye. Sasa tunakufaje? Maana yake ni kwamba miili yetu inatakiwa tuifishe. Bwana asifiwe. Miili yetu inatakiwa tuifishe, matendo yote ya mwili tuyafishe, tabia zote za mwilini tuzifishe, ili tuweze kuwa na ujuzi zaidi wa Yesu Kristo, ili tumfahamu Yesu Kristo. Tukishamfahamu Yesu Kristo, tunajua hatima ambayo iko mbele yetu ni uzima wa milele. Tunakuwa na tabia sawa na Mungu ya uzima wa milele, ya kuwa mtu wa milele. Haleluya, Bwana asifiwe. Yesu alipoenda pale kwa Lazaro kwenye kitabu cha Yohana sura 11, akawaambia wale watumishi pale kwamba mimi sikuambia kwamba mkiamini kwamba watapata uzima wa milele. Anasema kwamba yeye atakayemwamini Yesu Kristo hata akifa bado atakuwa anaishi, si ndio maandiko yanavyotuambia? Kwa tunakuwa washirika wa uzima wa milele pamoja na Kristo Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote. Kitu cha pili, nadhani wengi mmewahi kusikia hiki kitu, omnipotent God, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uwezo wote, Mungu mwenye mamlaka yote. Kwenye Luka 1:37 anasema kwani ni kitu gani ambacho kinashindikana kwa Mungu? So for with God nothing is impossible. Kwa kuwa kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ana nguvu zote.
Yeye ni Mungu ambaye ana uwezo wote, ana uwezo wa kufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Haleluya. Wale malaika walipoenda kwa Ibrahim kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14 pale, wakasema kwa kuwa kwa Mungu hakuna neno linaloshindikana. Wakati kama huu mwakani Sara atapata mtoto. Anatukumbusha kwamba kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Zaburi 33:6 anatuambia tena yeye ni Mungu ambaye hakuna kinachoshindikana, nguvu zote zimo ndani yake, uwezo wote umo ndani yake. Haleluya. Yeremia 32:17 na 27 anasema yeye ameumba mbingu na nchi kwa uweza wake. Ni jambo gani gumu la kumshinda? Kwa uweza, kwa nguvu zake zote. Haleluya. Na kusoma kitabu cha Ayubu anaelezea jinsi ambavyo nguvu za Mungu zimetengeneza, zimeweka hadi mipaka ya bahari, zimetengeneza hadi zile orbit kwa ajili ya sayari kutembea katika mfumo maalum. Yeye ni Mungu ambaye nguvu zake hazielezeki, hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kuwa washirika wa tabia hii ya kiungu, kuwa watu wenye nguvu, tunatakiwa kufanyaje? Kupokea Roho Mtakatifu. Yesu anatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo sisi kuwa washirika wa tabia ya hii ya kiungu ambayo inaitwa kuwa na nguvu, inabidi tupokee mtu ambaye anakuja ndani yetu tena, anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio nguvu, lakini akija ndani yako, kati ya matokeo mamoja wapo ambayo yanajidhihirika katika maisha yako ni kupokea nguvu. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe sana. Haya, tuelewe hivyo kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu tunapokea nguvu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unapokea nguvu. Unapata sehemu ya nguvu za Mungu. Haleluya. Unapata sehemu ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo viwango vya nguvu ya Mungu ambao viko ndani ya mtu mmoja na mwingine ni tofauti kwa sababu ya uwingi au ukubwa wa Roho Mtakatifu ambaye mtu mmoja amepokea na mtu mwingine amepokea. Bwana asifiwe. Hiki huwezi ukapinga, yani iko hivyo. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuendelea kufundishana kuhusu Roho Mtakatifu na kuendelea kupokea nguvu, kujazwa Roho Mtakatifu hata kwa kujiombea mwenyewe, hata kwa kuwekewa mikono, kuwa unafanya mazoezi mwenyewe ili uende viwango na viwango na viwango. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini tunahitaji tabia za kiungu? Ili kuweza kutoka katika uharibifu ambao upo ndani ya dunia. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao mnajua kitabu cha Ufunuo, mnajua kuna tarumbeta saba. Tarumbeta sita za kwanza zitapigwa na tarumbeta ya saba ambayo itakuwa ni ya unyakuo. Bwana asifiwe. Kinachofanyika hizi ni kupigwa kwa tarumbeta hizo sita. Sina nafasi ya kuelezea hayo, lakini uelewe hivyo kwamba kuna tarumbeta saba ambazo zinapigwa, au baragumu saba ambazo zinapigwa. Baragumu sita zinapigwa wote tukiwepo na kanisa likiwepo hapa duniani. Ya saba itakapokuwa inapigwa itakuwa ni kwa ajili ya unyakuo, na wale ambao wataisikia ndio ambao wataenda na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya kanisa, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katikati ya hiki kitu ambacho tunakiita Ukristo, ambao mengi unakuta mengine machukizo kwa Mungu, kwa sababu mifumo ya kidunia imejaribu kuingia ndani ya kanisa, mifumo ya adui imejaribu na yenyewe kuingia ndani ya kanisa. Tunawezaje kutoka? Kumbuka tabia za kiungu zinatakiwa ziwe ndani yako. Petro anatuambia kwamba muwe washirika wa tabia za uungu ili muweze kupona na uharibifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu ambaye anajua yote. Mungu ni Mungu ambaye anajua yote. Rafiki, zikibaki dakika 5, Koli nisaidie, zikibaki dakika 5 nitumie karatasi. Nishasahau nilianza na dakika ngapi hapo. Kwa hiyo sije nikapitiliza nje ya ratiba. Ikibaki 5 tu niambie. Bwana asifiwe. Ni Mungu ambaye anajua yote. Anasema katika kitabu cha Isaya sura ya 46 kuanzia mstari wa 9 pale na wa 10, anasema yeye ni Mungu ambaye anatangaza miisho ya vitu, anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua mambo yote, vitu vyote vinaungamanika kwake. Tumesoma kwenye Wakolosai 1:17, vitu vyote vimo ndani yake, vitu vyote vilitokea katikati yake. Haleluya. Anatangaza mwisho kabla ya mwanzo wa kitu. Sasa sisi tunawezaje kuwa washirika wa tabia hii ya kiungu, kwamba na sisi kuwa watu ambao tunajua mambo ya Mungu, kuwa watu ambao tunajua siri za Mungu? Moja ni kwa kuwa na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema Roho Mungu anayachunguza yote, hata yaliyo mafumbo ya Mungu. Bwana asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ya Roho Mtakatifu ambayo inakusaidia kuelewa, the spirit of understanding.
Katika, unajua Roho Mtakatifu akija ndani yako kuna namna ambavyo anaweza kujidhihirisha kwa namna zingine saba tofauti tofauti, na hizo namna zingine saba zinakuwa kama roho zingine ambazo zinatenda kazi ndani yako. Ukiachana na zile karama za Roho Mtakatifu ambazo unazipokea, kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kujidhihirisha ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya sehemu mojawapo ni ile roho ya uelewa, roho ya maarifa, ya kutambua vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Roho Mtakatifu anayajua yote, anayachunguza yote, hata zile siri za Mungu, hata mafumbo ya Mungu ambayo wengine hawayajui. Na nyingine ni kwa kufunuliwa. Kuna roho ya ufunuo ambayo inaweza ikatembea ndani yako. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 3, Paulo anatuambia. Bwana asifiwe sana. Haya, tusome huu mstari. Sije kuwa nawaacha wengine hapa, wengine nakuwa nawaacha. Waefeso 3:3 inasema ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Halafu anasema kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo haikujulishwa au kujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizo. Alafu anaendelea kusema kwamba mataifa na wenyewe ni warithi wa baraka zote za rohoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kufunuliwa, Roho Mtakatifu anaweza kukupa ufunuo. Ndio maana ni muhimu sana kujiombea maombi ya Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 23. Anasema Bwana asifiwe. Anasema kwenye Waefeso pale ukianzia mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo. Aendelea kuongea vitu vingine pale. Hayo ni maombi ambayo yanakusaidia. Unajua kuna wengine wanasema tunaposema kwa kufunuliwa ni mpaka uwe umelala ndio Mungu akuoneshe kitu fulani kitu fulani. Yaani unaweza kuwa uko hapa lakini Roho Mtakatifu akakupa kitu kingine ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao haya basi, kuna watu ambao hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Nimalizie point nikiondoka sijaongea hapa utaniuma sana. Anaitwa Mungu wa utukufu. Ni Mungu ambaye amejaa utukufu. Utukufu manake ni uzuri na ukuu vimo ndani yake. Sasa my friend, nataka uelewe kitu kimoja hapa, na hapa naomba nisome huu mstari. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu, Waefeso sura ya kwanza hiyo. Waefeso sura ya kwanza anasema hivi: Mungu wa baba yetu, mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima anayofunua katika kumjua yeye. Anaitwa Baba wa utukufu. Narudia tena ili twende pamoja napomalizia. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima anayofunua katika kumjua yeye. Baba wa ameandika hapa, anaitwa Baba wa utukufu. Baba wa utukufu. Manake ana watoto ambao wanaitwa akina nani? Wanaitwa akina nani kama tuko pamoja? Wanaitwa kina nani? Wanaitwa kina utukufu. Bwana asifiwe dada utukufu na kaka utukufu. Sasa kwa nini nakwambia unatakiwa uelewe hizi tabia za kiungu? Kumbuka kuna uharibifu ambao uko duniani. Hasa anaitwa Baba utukufu. Anasema hivi kwenye Yohana 1:14 kwamba neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu, si ndio? Hapo anasema tukauona utukufu wa Baba. Kwa sababu mwana pekee wa pendo lake alikuja akakaa kwetu, na yeye ni mfano wa Mungu halisi asiyeweza kuonekana, lakini kwa kuja kwake tu katika mwili tumeuona utukufu wa Baba. Lakini hapa anasema ni Baba wa utukufu. Maana yake sisi ambao tuko ndani yake, Mungu ni baba yetu, tumepokea roho ya kufanywa wana, si ndio Biblia inasema? Na kwa hiyo tunasema Aba, yani kwa Mungu ni baba yetu. Kwa Roho Mtakatifu sisi tunakuwa watoto wa Mungu. Anasema waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wakina nani? Watoto wa Mungu ndio wale wanaoliamini jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu ni baba yetu, na baba yetu anaitwa Baba wa utukufu. Amejaa uzuri, amejaa ukuu, anatamanika. Tunaenda pamoja eh? Yaani anatamanika kwa kumtazama tu. Katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 pale anaelezea jinsi ambavyo Mungu anaonekana. Katika kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza anaelezea muonekano wa Mungu. Kuna wakati anatisha, anaona kama anatisha, kuna sehemu ile ambayo God is so beautiful. Mungu ni mzuri jamani. Haleluya. Hey, sasa kwa kuwa mshirika wa tabia ya kiungu, maana yake Mungu ni baba yako katika utukufu Na wewe unakuwa umezungukwa na utukufu wa Mungu. Maisha yako yanakuwa ni maisha ambayo yamejaa ukuu, ni maisha ambayo yanatamanika. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Karibu kiongozi. Na God bless.